Waoe ni kwa sababu watu wanakula faida ya ndoa kabla ya ndoa. Yaani kijana, tuanze na wanaume. Kijana hajaoa anaanza kula faida ya ndoa. Kwa mfano, nikioa atakuwa ananifulia nguo, nikioa anapika chakula kinakaa hotpot kinanisubiri, nikioa nakuta ameninyoshea nguo, nikioa ametandika kitanda, nikioa anakula faida we. Anasema ngoja nihangaike nioe kwa kweli, nioe kwa kweli. Anatapata kabinti, anakaoa kwa gharama kubwa, anakaleta nyumbani, aanze kula faida aliyokuwa nakula sasa. Anamuuliza nguo umefua? Anasema hata za kwangu mwenyewe bado hizo hapa. Anamuuliza chakula, anasema hadi mwenyewe mudi wa kuingia jikoni sina kabisa. Unabuku hapo nikale chips. Unamwambia sijui kitanda, anasema hivi wa mwisho kuamka alikuwa nani? Maana wewe ndio ulimalizia, kwa nini ukutana? Yeye anashangaa kabeba kamama, akajui kuna kunyosha nguo, akajui kuna kupeleka maji bafuni, akajui kuna kupika chakula on time, muda wa kupika kapo kwenye vibaraza vya watu, bebe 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 bebe. Akajui muda wa mume anarudi saa ngapi akute chakula kapo kapo tu. Ndio mwanzo wa wanaume kuwa na mitara.